Yes, mambo vipi mwanamichezo, hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamepasuka kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Lupaso wao walikuwa wanasema kwa Mkapa hatoki mtu. Leo Ahli amewapasua bao 1-0, bao pekee ambalo limeipa ushindi Ahli kwa siku ya leo. Simba Sports Club kwenye hamasa zao walisema ya kwamba hawatashangilia bao la kwanza, hawatashangilia bao la pili, watakwenda kushangilia bao la tatu. Isivyo bahati basi wameshangilia bao pekee la Al Ahli mpaka mchezo unatamatika. Mlima mkubwa kwenda kupanda kule Misri kwenye uwanja wa Cairo International Stadium wakati ambapo watacheza mchezo wa marudiano tarehe 6 ya mwezi wa 4 2024. Mzee wa Kaliua baada ya mchezo kutamatika, Oscar Oscar anasema madhara ya kushangilia Mamelodi Sundowns tumeyaona leo kwa Benjamin Mkapa baada ya Simba kupasuka kwa bao 1-0. This time tomorrow a book by Ngugi wa Thiong'o ndicho ambacho kimewakuta Simba Sports Club. Walikuwa na mdomo sana kwenye hamasa zao, badala wafanye hamasa ambazo zitakuwa positive kwenye mchezo, lakini wakasubiri sana. Hatimaye mechi inayofuata ni Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns hapo kesho kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Majira ni yale yale. Oscar Oscar anasema ya kwamba kama Simba hiki ndio kiwango bora katika michuano hii ya kimataifa, basi hawana chochote cha kupoteza iwapo wakijitoa zaidi kwenye mchezo wa marudiano kule Cairo, Misri, ambapo wanahitaji magoli 2-0 ili waweze kuwa na uhakika wa kusonga mbele zaidi kwenye mechi ya hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ahli kazi wameimaliza, Mwakarobo anaenda kuishia pale pale alipozoea kuishia katika kipindi chote cha misimu minne mitano yote aliyokuwa akicheza kwenye CAF Champions League hadi kufika hatua ya robo fainali. Mechi ambayo Simba Sports Club wamekosa top quality players ambao wangeweza kuamua mchezo kwenye kipindi cha kwanza. Wamepoteza nafasi nyingi zaidi ambazo wangekuta wachezaji wako vizuri zaidi, basi wangeweza kuzitumia na kuweza kupata matokeo ambayo wangeweza kuwapa advantage, lakini sasa wamevuna disadvantage. Benjamin William.